Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course unakuwa na share news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii bwana. Kuna kubwa kuliko ambayo hii bwana imeweza kushtua idadi kubwa ya watu, lakini pia kuweza kuwapa alert kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct inamhusu moja kati ya celebrity ambaye ni female kutokea hapa 255, nikizungumzia Tanzania Bongo, ambako ndio sehemu pekee ambayo of course unahitajika utumie akili sana katika ku sort out vitu vyako. So hata kwa huyu superstar bwana limeweza kumkuta jambo. Kumbuka kwamba amekuwa akihaso sana katika industry ya music kuhakikisha kwamba mziki wake unazidi kukubalika na idadi kubwa ya watu. Ukiachana na hivyo, pia hata soko la nje pia anakuwa na uwezo wa kuweza kulikonka, na hii ni kutokana na ile confidence anayoipata kutoka kwa mpenzi wake ambaye of course amezidi kuexcel sana katika engo ya music, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka Zuchu bwana ni moja kati ya female artist ambao wameweza ku change game ya hapa Bongo Flava, lakini pia kuweza kuadi kitu cha utofauti zaidi katika game na kufanya pia game bwana izidi kuelevate kwa asilimia kubwa sana na kuzidi kuwa ni moja kati ya game ambayo inakuwa ina chachu kubwa sana, lakini pia utofauti wake ndio ambao unazidi kuendelea kumfanya pia Zuchu azidi kuokota maokoto mengi sana. So lada za Zuchu right now hazisomi kwamba yuko hapa 255, yuko kipande cha Comoros School ambako huko bwana ana moja kati ya show kubwa ambayo anaenda kuifanya, lakini jambo ambalo limeweza kushangaza idadi kubwa ya watu ni kutokana na namna ambavyo idadi kubwa ya watu imeweza kuvibe na Zuchu katika maeneo tofauti tofauti aliyokuwa anaweza kupita, kwa sababu alianzisha kama tour fulani hivi ya kuweza kuroll street, kuweza kuangalia ile attention ambayo watu wamekuwa nayo, ile shauku ya kutaka kumjua Zuchu, shauku ya kutaka kuona ni kitu gani ambacho anaenda kukideliver pale Comoros na vitu kama hizo. So ile vibe ya watu bwana imeweza kumchanganya sana Zuchu na mwisho siku bwana kujikuta kwamba ameweza kuipania kwa kiasi kikubwa sana hiyo siku ambayo atakwenda kuperform, ambayo of course ni siku ya Jumapili ambayo ataenda kuwasha moto, lakini anaanza kwanza na siku ya leo bwana, ambayo of course ni Jumamosi fulani hivi, usiku mmoja ambao utaweza kusimama sana kipande cha Comoros pale. So hizi ni moja kati ya movement kubwa ambazo anazifanya na naweza nikasema ni steps kubwa ambazo Zuchu anakuwa anazifanya kila siku katika engo ya music, na of course zinazidi kumfanya pia aendelee kuwa na confidence, lakini pia kuweza kuliattack soko la nje, kwa sababu way back tunakumbuka bwana, kuna moja kati ya shows ambazo aliweza kuzifanya Marekani, lakini idadi kubwa ya watu waliokuja bwana ilikuwa ni ndogo sana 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 sana, na hichi kitu kiliweza kumliza na kutaka kumkatisha pia tamaa kwa namna moja nyingine, kutaka kufanya tena muziki na vitu kama hizo. So Diamond Platnumz ambaye ni mpenzi wake aliweza kufanya jitihada za ziada kuhakikisha kwamba anamrudisha katika hali yake ya kawaida, ili azidi kutoa mziki ambao ni A class ambao utaweza kukubalika kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba mpaka siku atakapokwenda nchi za kigeni bwana, atakapofika basi watu wanakuwa wanajua ngoma zake, watu wanaweza kuvibe, lakini pia wakaendelea kuonesha ile reaction ambayo ni positive ya kwamba wanakubali kile kitu ambacho anakuwa anafanya, na well and good imekuwa ikionekana kwamba Zuchu anazidi ku glow up kila siku na engo ya music inazidi kukubali kile kitu ambacho anakuwa anakifanya every day, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya pia kupata advantage kubwa sana kila siku ya kuendelea kuhakikisha kwamba mziki wake bwana unazidi kupata unaweza kusema major engagement ya watu, lakini pia yeye mwenyewe azidi kuokota maokoto mengi sana. So hii population ya watu ambayo ukiangalia sasa hapo kwenye baadhi ya picha zinakuonyesha wanavyo vibe na Zuchu na vitu kama hizo, imekuwa ni moja kati ya inspiration kubwa sana kwa Zuchu na kuweza kumpa kitu ambacho ni cha kiutofauti, kwa sababu ni moja kati ya shows ambazo ni kubwa ambazo anaweza kuzifanya, lakini ni show moja kati ya show kubwa ambayo ametoka kufanya pia nyingine akiwepo French Embassy pale ambako anaweza kuenda kuperform na ngoma zake ziliweza kuhit na watu pia waliweza kukubali kile kitu ambacho ameweza kukideliver Zuchu kwa upande wa pale. So hata kwa hii pia imezidi kumuinspire kuweza kuona kwamba kuna idadi kubwa ya watu ambao wanahitaji kujua mziki wake, lakini pia kuna idadi kubwa ya watu ambao wengine wanakubali ngoma zake. So hivyo inabidi aongeze juhudi pia kuhakikisha kwamba anapata international collabs, lakini ukiachana na international collabs pia hajakishia kwamba anazidi kupata matamasha makubwa zaidi kama Afro Nation ambayo of course yatazidi kumtangaza kama vile Diamond Platnumz ambavyo anakuwa anafanya na wasanii wengine kama Magharibi huko, ukimzungumzia kina Rema, kina Ayra Starr, kina Tems, wakina Asake au sio bana, kina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido ambao of course wamekuwa wakilitawala sana soko la nje kwa kiasi kikubwa sana. So hata kwa Zuchu kuna ile jitihada kubwa ambayo anabidi aendelee kuiwekeza ili kuhakikisha kwamba anafika zile level ambazo ni kubwa zaidi katika engo ya music. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
4. So imekuwa ni wakati mzuri sana kwa Zuchu right now na amezidi ku elevate sana katika engo ya music na kujikuta kwamba ni moja kati ya masuperstar ambao wanazidi ku make cash kwa asilimia kubwa sana, lakini pia amejikuta kwamba engagement yake pia watu imezidi kuongezeka kwa kasi zaidi, na mafanikio yanapozidi kuongezeka pia ndipo ambapo hata lifestyle yake pia inazidi kuchange, kwa sababu tumeweza kumuona pia akiwa anazidi kununua majumba makali, lakini pia moja kati ya jumba lake ambalo of course limekuwa ni gumzo right now katika mitandao ya kijamii na watu wengi wakiendelea kushabikia zile movement ambazo anazidi kuzifanya, lakini pia kuendelea kuona kwamba mziki wake pia unazidi kuelevate. Lakini jambo zito zaidi ni kwamba amekuwa akiexpect kwamba ndani ya mwezi wa 9 bwana tutasikia album yake ikiweza kube released. Nakumbuka Diamond Platnumz naye ana album yake anaiachia, lakini pia Marioo Tutubadi naye yuko na album yake anakwenda kuiachia. So hapa katikati bwana kutakuwa kuna major hits nyingi sana ambazo of course kwa audience ambao wamekuwa wakishabikia mziki kutokea kiwanda cha 255 wataweza kuenjoy kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu wasanii wao bwana wamekuwa wakipika mahits kwa kipindi cha muda mrefu, na right now imekuwa ni case study ya wao kutengeneza cash za kutosha, lakini pia kujikuta kwamba wanaendelea kupiga mitikasi yao ikawa vizuri zaidi. So hii inakuwa ni advantage kubwa, lakini pia inaenda kuwafanya pia wajikute wapo katika levels ambazo ni kubwa zaidi za kuendelea kuokota michuzi mingi sana kila siku. So hii bwana inazidi kumfanya pia hata Zuchu kuendelea kuichukulia game katika namna tofauti, kwamba game kwa mara ya kwanza tulikuwa tunaona kama vile ni mchezo fulani tu, lakini right now imekuwa ni moja kati ya biashara kubwa zaidi ambazo watu wengi wanatajirika na kubadilisha maisha yao kwa kiasi kikubwa sana. So hata kwa Zuchu pia ameanza kuitazama katika namna hiyo kwamba ni sehemu ambayo unaweza ukatengeneza mipunga mingi sana, lakini pia ukapiga michuzi ambayo ni ya kutosha na lifestyle yako pia ikaweza kubadilika kwa kiasi kikubwa sana sana sana, sio kama vile ambavyo ilikuwa way back kwamba maisha yamekuwa ni magumu na vitu kaa hizo, na mziki pia unachukuliwa kama ni sehemu ya uhuni na vitu kaa hizo, lakini right now tunauchukulia mziki katika engo kubwa sana, haswa hapa 255 kwamba ni mziki umekuwa biashara ambayo ni kubwa na watu wengi wanatajirika na kutengeneza maokoto mengi sana kama Zuchu ambavyo tunakuwa tunaona movements zake, Diamond Platnumz vivyo hivyo na wengine wengi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.